Karibu mpenzi mtazamaji wa channel yetu hii inayozungumzia miti ya asili na faida zake, na miti hii hupatikana katika mazingira yetu ya kawaida, kama sio kwako basi kwa jirani yako. Leo tunaongelea mti wa mlonge. Mlonge kwa jina lingine huitwa moringa, hupatikana maeneo yoyote yale duniani na makuzi yake ni mepesi na kwa kiasi kikubwa hujitegemea wenyewe. Mlonge unapandwa mbegu au kipande cha tawi, kisha hukua wenyewe, hukua mkubwa kiasi cha kukupatia kivuli nyumbani kwako. Mlonge hutoa matunda ambayo ndani yake yana mbegu, lakini mti wake una majani na pale katika shina ama lile gogo tunaona kuna magome. Vyote hivyo vina faida katika mwili wa binadamu, wanyama na wadudu pia. Mlonge tukianza kwenye majani yake, majani ya mlonge huanikwa kivulini ama sehemu ambayo haina jua. Hiyo baada ya siku kadhaa yanakauka kabisa ama kunyauka, unayatwanga, unapata unga wake mlaini kabisa kama ngano. Unga ule utautumia kuchanganya chakula au kinywaji. Pendelea kuchanganya na maji ya vuguvugu glasi moja kwa kijiko kimoja cha chai asubuhi na jioni. Fanya hivyo kwa muda wa siku 7, utapata mafanikio mazuri zaidi katika mwili wako, kwenye mmeng'enyo wa chakula, mabadiliko ya ngozi na mzunguko wa damu, na matatizo madogo madogo ya kimwili utaona yanapungua pia. Lakini katika mlonge majani yake ukiyatwanga ukayachanganya na maji kidogo, akaleta umajimaji, mpaka yale majimaji kwenye sehemu yenye vipele kwenye ngozi au majipu, inasaidia sana. Vile vile mlonge huo magome yake ukiyachukua na kuyatwanga ipasavyo, magome tunazungumzia magome ambayo bado ni mabichi, unayatoa pale pale kwenye mti live, unayatwanga maji maji yake unajichua sehemu yenye maumivu kwenye viungo vyako kama mkono au mguu, kisha magome yake unachukua bandage au kitambaa safi unafunga sehemu ambayo maumivu hayo ndiko yanakoanzia. Kwa mfano mkono unauma, lakini maumivu hasa yameanza kwenye kiwiko au kwenye kidole. Funga hapo kwenye kidole kwa muda usiopungua lisali moja. Fanya hivyo mpaka utakapopata matokeo mazuri. Haina muda maalum. Ziko faida nyingi sana za mlonge kwa wazazi, wa mama wajawazito, watoto wadogo, wanaume na watu wenye matatizo ya upungufu wa kinga za mwili. Kwa faida hizi na nyingine nyingi sana kuhusiana na mti wa mlonge na miti mingine mingi, yawezekana unaifahamu ama uifahamu, lakini kupitia channel yetu tunakuahidi tutakuletea miti ya aina tofauti tofauti inayopatikana katika mazingira yetu ya kawaida kabisa, lakini yana maajabu makubwa katika masuala ya tiba na muonekano. Asante sana. Karibu mpenzi mtazamaji wa channel yetu hii inayozungumzia miti ya asili na faida zake, na miti hii hupatikana katika mazingira yetu ya kawaida, kama sio kwako basi kwa jirani yako. Leo tunaongelea mti wa mlonge. Mlonge kwa jina lingine huitwa moringa, hupatikana maeneo yoyote yale duniani na makuzi yake ni mepesi na kwa kiasi kikubwa hujitegemea wenyewe. Mlonge unapandwa mbegu au kipande cha tawi, kisha hukua.